Habari za muda huu wafuatiliaji wetu wapendwa, majina yangu naitwa Ali Mustafa, nipo hapa kuangazia siku ya mazingira duniani. Kwa leo hapa tupo katika kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited. Pembeni yangu nipo na kiongozi atajitambulisha, lakini vile vile baada ya utambulisho huo tutaweza kuendelea na maswali yetu ambayo tulokuja kuweza kumuuliza mawili matatu tuweze kuyapata.
Kwa majina naitwa Michael Matias Mtaita, ni meneja mwandamizi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company iliyoko makao yake makuu jijini Dar es Salaam. Sisi tupo kwa ajili ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira na usafirishaji wa taka ngumu.
Tunataka tufahamu walau kwa ufupi ni ipi hasa kauli mbiu ya mazingira ya mwaka huu kuhusiana na kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani.
Huwa siku zote huwa tunaazimisha kila tarehe 5 ya mwezi wa 6. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema Tanzania ni moja tu, tunza mazingira. Hiyo ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Tanzania ni moja tu, tunza mazingira.
Mwananchi wetu ambaye anatufuatilia hivi, yuko nyumbani, yuko mitaani, anapita na nini, anaposikia hii Tanzania moja tutunza mazingira, ni nini haswa maana yake kwa ujumla wake?
Nadhani wananchi lazima waelewe Tanzania ni moja, yani hakuna Tanzania nyingine zaidi ya hii tulionayo sisi, na ndio Mungu ametubariki kuwa nayo. Ni moja, sio mbili wala sio tatu. Tanzania ni moja. Hivyo Watanzania wote wanaoishi ndani ya nchi hii ya Tanzania tunasema Tanzania ni moja, hivyo tutunze mazingira yetu kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Hakuna Tanzania nyingine. Kungekuwa kuna Tanzania mbili ama tatu, ungesema uache hii moja ukatunze nyingine. Tunaposema Tanzania ni moja, ni hii tulionayo na hakuna nyingine. Hivyo tunapaswa kutunza mazingira ya Tanzania hii moja tulionayo ili tuweze kuishi kwa amani na furaha na upendo na mazingira yetu yakiwa safi na salama.
Ni ipi haswa mikakati au maandalizi ya kuendea siku hii ya kuadhimisha mazingira duniani? Mipango kwa ujumla wake ipoje?
Siku zote huwa tunaazimisha kwa kufanya usafi. Tunakuwa na wiki ya mazingira. Tunaposema wiki ya mazingira, kuanzia ile tarehe 1 ya mwezi wa 6 tunaanza rasmi kuanza kwenda na ratiba ya kuanza kufanya usafi, kupanda miti na kadhalika. Hivyo kuanzia tarehe 1 tuna ratiba ambazo zitakuwa zinaendelea. Nadhani baada ya muda mfupi tutawaambia ratiba hizo zinaanzaje, tarehe 1 tutakuwa wapi, tarehe 2 mpaka tarehe kilele kitakapofika tarehe 5 ndio mtaelewa. Na kwa mwaka huu siku ya mazingira duniani kimkoa inaadhimishwa Temeke, wilaya ya Temeke. Lakini sisi kama halmashauri ya manispaa, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa maana ya Ilala, tarehe 4 tutakuwa tunafanya maadhimisho yetu kama ilivyo kawaida. Lakini baada ya hapo tarehe 5 tutajumuika halmashauri zote pale Temeke kwa ajili ya kuendelea kuhitimisha sasa zoezi lile zima la wiki nzima ya mazingira kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 5 inapokuwa imefika. Na tunakuwa na vitu vingi. Nafikiri halmashauri huwa wanateua watunzaji wa mazingira, wanachagua watu ambao wanatunza mazingira, vikundi, taasisi, kampuni, watu binafsi, wote ambao wana uwezo mzuri wa kutunza mazingira. Naamini halmashauri huwa inawatambua kupitia siku hiyo, huwa inawaita, inaweza kuwapa vyeti, inaweza kuwapa chochote kile ambacho kitapelekea waonekane kwamba wametambuliwa, wanatambulika kwamba wao ni watunzaji wazuri na wahifadhi wazuri wa mazingira.
Swala la kutoa elimu ni jambo moja, lakini vile vile kumuelimisha na kumshawishi mwananchi juu ya utunzaji wa mazingira ni swala lingine. Kwa upande wako Mheshimiwa Meneja Mwandamizi wa Kajenjere Trading Company Limited, wewe ulikuwa unashauri nini kuhusiana na ushawishi uwe wa namna gani juu ya utunzaji wa mazingira kwa wananchi?
Ili tuweze kutunza mazingira yetu na yakapendeza, kuna vitu vingi vya kufanya. Moja, tunatakiwa kutenganisha taka. Zile taka ambazo tunazizalisha tuweze kuzitenganisha. Ukizalisha chupa ya plastic unaweka kwenye chombo chake, ukizalisha mabaki ya chakula unaweka kwenye chombo chake. Lakini pia ukizalisha labda mifuko ya sulfate na kadhalika unaweka kwenye chombo chake. Hii itasaidia utunzaji wa mazingira kwa sababu Taka zimetofautiana. Kuna taka nyingine ni rahisi kuoza, lakini kuna taka nyingine sio haziozi, sio rahisi kuoza. Kwa hiyo ukizitenganisha unajua ni wapi ambako kuna taka ambazo ni rahisi kuoza, zinatakiwa kuondoka haraka, ni wapi ambako kuna taka ambazo haziozi haraka, unaweza ukaziacha kwa muda mrefu. Kwanza tuweze kutenganisha taka. Itatusaidia kwanza kuweza kupata kipato, kwa sababu hii ni fursa, taka ni mali. Kwa hiyo tuweze kutenganisha hizo takataka ili walau ziweze kutupatia kipato, na itatusaidia sana hata kupunguza zile trip ambazo tunaenda dampo na kurudi. Sasa hivi tunashindana tu kupeleka trip dampo na kurudi, kuchukua taka zingine kupeleka dampo. Lakini kama tutakuwa tunatenganisha taka, tutajua kwamba ni taka gani zinatakiwa kwenda dampo ambazo zitakuwa ni kidogo, na taka nyingi nadhani zitakazobakia zitakuwa zinarudi kwa ajili ya kufanya shughuli zingine za kijamii. Kwa hiyo hilo ni jambo moja. Lakini jambo jingine, tuweze kutoa elimu kwa wananchi ambao wao bado hawaja elimu ya kutunza mazingira haikufika kwao. Unaweza ukakuta mtu anaishi kwenye nyumba, mbele yake kuna barabara, anaweza akafagia taka akafagilia barabarani bila kujali kwamba lile eneo lote hadi kufikia katikati ya barabara ni la kwake na anapaswa kulitunza. Hilo jambo ndio kitu ambacho tumekikosa. Kwa hiyo tunapaswa kuelimishana kama hivi ambavyo tunakaa kwenye vyombo vya habari, tunajaribu kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kujua ni namna gani ya kutunza na kuhifadhi mazingira.
Kajenjere Trading Company Limited ni miongoni mwa kampuni kubwa sana, hivyo huwa ina mchango mkubwa katika sekta kubwa ya mazingira. Mkiwa kama wadau wakubwa katika sekta ya mazingira, unaonaje tathmini juu ya mwitiko wa wananchi kwenye kutunza mazingira?
Mwitikio wa wananchi juu ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira niseme sio mkubwa sana, na tuna kazi kubwa ya kufanya. Sisi wadau wa mazingira na serikali kwa ujumla wake tuna kazi kubwa sana ya kufanya, kwa sababu bado mwitikio wa wananchi kuhusiana na namna ya kutunza na kuhifadhi mazingira umekuwa ni mdogo. Ukitolea mfano, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla ana kauli yake mbiu ambayo ameileta, inasaidia sana kwa sasa hivi, inatuhamasisha sana kuweza kufanya usafi. Lakini wanaoitikia ni wale viongozi tu. Unakuta labda ni makampuni ya usafi, yeye mwenyewe ofisi yake ya mkuu wa mkoa na halmashauri ya jiji ama halmashauri za manispaa. Sasa unakuta hiki wananchi wanakuwa wamekaa pembeni, wanasubiri sisi tufanye usafi, muda ukishafika wao wafungue biashara zao. Badala ya wao ndio tuwe nao pamoja kwenye kufanya usafi kwenye maeneo yao, lakini wao wanakaa pembeni na wamefunga biashara zao, wanasubiri sisi tufanye usafi, tukimaliza wao wafungue biashara zao. Kwa hiyo kuna namna ya kuweza kuwahamasisha wananchi waweze kutambua kwamba jambo hili la usafi ni la kwao. Usafi ni jambo la kila mtu. Kwa hiyo wanapaswa kufahamu hilo. Wanapaswa siku ya usafi, siku ya mwisho wa mwezi, wanatakiwa wao kutoka wote kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tufanye nao usafi kwa pamoja hadi kufikia ule muda ambao tumekubaliana kwamba itakuwa ni mwisho, na wao warudi kufungua biashara zao. Wasikae majumbani kwao, wasubiri muda wa kufungua biashara wafike ndio wafungue biashara zao, wanakuta sisi tumeshafanya usafi. Hapana, hili halikubaliki. Usafi ni jambo la kila mtu, usafi ni jambo la kila mmoja. Hivyo basi kila mmoja anapaswa kujitoa kutoka moyoni kabisa kuhakikisha maeneo anayofanyia biashara, maeneo anayoishi yanakuwa safi. Hivyo ili aweze kuwa safi, tushirikiane kutatua changamoto za zilizoko pale kwa ajili ya kuweza kufanya maeneo hayo yaweze kuwa masafi. Sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja nasi kama makampuni tunakwenda kwao, tunawafuata maeneo anakofanyia biashara, tunawafuata maeneo anapoishi, na wao wajitokeze basi ili tuwe pamoja kuweza kusafisha kwenye hayo maeneo, ili tukitoka yale maeneo yaweze kuwa salama. Hilo moja. Lakini la pili, tunapoondoka kwenye maeneo hayo ambayo tumeshasafisha, wao waendeleze sasa ule usafi wa kudumu kwenye yale maeneo ambayo sisi tulienda kufanya kama mfano. Nafikiri hiyo ndio mawazo ambayo nadhani yangeweza kufaa zaidi kwa wananchi.
Kama nilivyosema hapo awali, Kajenjere ni kampuni kubwa ndani ya Tanzania, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo tulikuwa tunatamani au tunataka kujua walau kwa ufupi wake mipango au mikakati na maandalizi yenu kama kampuni kwenye kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani.
Sisi kama kampuni, mipango mikakati yetu kuelekea siku hii ya mazingira duniani, nafikiri huwa tunafanyaga vitu vikubwa sana, na naamini mwaka huu tutaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi ambavyo tulikuwa tukifanya miaka mingine iliyopita. Mwaka huu tutakuwa tuna maonyesho Ya namna gani tunaweza kutunza na kuhifadhi mazingira, lakini tutakuwa tunaonyesha namna gani ambavyo takataka hizi zinaweza zikarudi na zikawa mali na zikawa ni fursa kwa watu wengine, zikaendelea kuwapatia kipato. Hivyo kuna mipango mingi sana ambayo tumeipanga kwa ajili ya kuwaonyesha watu kwamba hizi taka ukizitenganisha unaweza kupata faida kubwa sana. Ukiachilia mbali, unapoziweka sehemu moja inakusaidia wewe utunzaji wa mazingira kwenye maeneo unayoishi, lakini ukitenganisha inakusaidia pia hata kupata kipato kupitia taka zile zile ambazo wewe unazozalisha. Kwa hiyo tuna vitu vingi tumeviandaa, nadhani Watanzania wataona siku hiyo vile ambavyo tumeviandaa kama kampuni, na tuna vitu vingi sana ambavyo tumeviandaa. Mimi nafikiri siku hiyo ikifika watakuwa surprise kuona vitu ambavyo sisi tumeviandaa.
Huwa kila inapofika tarehe hiyo ya tarehe 5 mwezi wa 6 huwa tunaadhimisha siku hii ya mazingira duniani. Hivyo tulikuwa tunatamani walau kujua ama kuelewa kwa namna gani au kwa namna nyingine, je, toka sera hizi zianze kuanzishwa duniani na Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo inaadhimisha siku hii ya mazingira duniani, je, kuna kufaulu kwa namna yoyote ile ama kuna changamoto zote ambazo zinatokea katika siku kama hii?
Changamoto zipo, na kadiri miaka inavyozidi kwenda, kila tunapoadhimisha siku ya mazingira huwa tunajifunza ni namna gani tufanye ili tuweze kuboresha zaidi na tuweze kuona mabadiliko yanatokea ukilinganisha siku za nyuma tulizokuwa tukiazimisha na miaka hii inayoendelea. Mimi nadhani tofauti ipo kwa sababu sasa hivi tuna vyombo vingi vya habari. Kwa hiyo habari zetu za kuweza kuadhimisha siku hiyo ya mazingira, kuweza kuhamasisha namna ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira vinaenda mbali sana. Kwa hiyo tunapozungumza kama hivi na vyombo vya habari, taarifa zinafika kwa wananchi, kwa hiyo wanaweza kuelewa kwamba siku ya mazingira ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini pia tuna kazi ya ziada kuweza kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza sasa siku hiyo ya mazingira tunapokuwa tunaazimisha, ili waje waone ni kitu gani ambacho sisi kama kampuni, sisi kama halmashauri tumevikusudia kuwaonyesha na wao waweze kujifunza namna gani ya kuhifadhi na kutunza mazingira.
Walau tufahamu ni kipi kifanyike hususan kwa wale ambao wanaoishi nje kidogo ya miji, kwa namna moja au nyingine, nao wanaingia vipi katika kundi hili la usherekeaji au kuadhimisha siku hii ya mazingira duniani, wale ambao wanaishi nje ya miji? Maana nazungumzia wale ambao wanaishi aidha labda ni vijijini ama sehemu zingine, lakini mbali kabisa na miji.
Ili kuweza kuwajumuisha hao ambao wanaishi mbali na mijini, nafikiri siku ya mazingira duniani inaadhimishwa kila mkoa. Ipo kitaifa, lakini ipo kimkoa na ziko kiwilaya pia. Hivyo mimi nadhani ili waweze kutambua na wao watu wa vijijini zile halmashauri zilizoko kwenye mijini, nadhani waazimishe kwenye maeneo ya nje ya miji. Kwa mfano kama upo kwenye mkoa fulani, labda upo Mwanza ama upo Morogoro, unatakiwa kuazimisha kwenye maeneo mengine, isiazimishiwe pale mjini, ili watu wa vijijini nao waweze kutambua siku hii na iweze kuwaingia. Kwa hiyo mimi nafikiri mfano huko Morogoro mjini, kila halmashauri iliyoko iende ikafanye vijijini kule ambako elimu hii ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira haijafika, ili iweze kuwaamsha na watu kutambua kwamba kumbe kila inapofika tarehe hii kuna vitu fulani vinatakiwa kufanyika kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Kwa hiyo inatakiwa twende tuwafuate hawa wananchi walioko huko vijijini sisi, ili twende tukawaambie ni nini ambacho kinatakiwa kufanyika siku hii ya kwa wiki ya kilele cha mazingira duniani.
Unaionaje Tanzania juu ya utunzaji wa mazingira?
Kwa sasa hivi kidogo tunajitahidi. Tunajitahidi kwa maana ya kwamba kwanza tuna makampuni ambayo yana uwezo wa kuweza kubeba taka na kupeleka dampo, lakini pia tunashukuru tumempata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ana mazingira yanamuuma yeye kutoka moyoni, anatamani kuona Dar es Salaam imebadilika, lakini pia anatamani kuona na maeneo mengine pia yamebadilika. Hivyo tunashukuru kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa analitilia mkazo sana jambo hili la siku ya mazingira duniani. Na sasa hivi mimi nafikiri tangu alipoingia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla, sasa hivi kidogo Dar es Salaam imebadilika. Imebadilika ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Simaanishi kwamba waliokuwa huko nyuma hawakufanya kazi nzuri, walifanya kazi nzuri sana. Lakini alipokuja Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameleta chachu zaidi ya kuendelea pale ambapo palipoishia, kuendelea mbele zaidi. Sasa hivi nafikiri iko wazi, jiji letu la Dar es Salaam limekuwa ni jiji la sita katika majiji ya Afrika kwa usafi. Kwa maana hiyo ni kazi kubwa imefanyika ukilinganisha na miaka mingine ya nyuma huko tulikuwa tukisemwa sana Dar es Salaam ni chafu na kadhalika. Lakini sasa hivi tumekuwa ni wa sita, jiji la sita kwa usafi Afrika. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kujivunia na kitu cha kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na viongozi wote wa serikali. Kwa hiyo mabadiliko yapo ukilinganisha miaka iliyopita na miaka hii ya sasa hivi, mabadiliko makubwa, na ndio maana tukashika hiyo nafasi ya sita kwa ubora, kwa jiji safi zaidi Afrika.
Tumeangazia kuhusiana na utunzaji na uhifadhiji wa mazingira hususan kuelekea siku hiyo ya kuadhimisha ama kufikia kile kilele cha kusherekea haya maadhimisho ya mazingira duniani. Mheshimiwa Meneja, kuna changamoto zozote ambazo huwa zinakuwa zinatokea kwenye utunzaji na uhifadhiji wa mazingira?
Changamoto ni nyingi ambazo hatuwezi kuzimaliza, lakini naomba niseme tu changamoto chache sisi tunakutana nazo. Changamoto kubwa ya kwanza ni umbali ambako lilipo dampo. Dampo liko zaidi ya kilomita 28 kutokea katikati ya mji. Hivyo uwezo wa kuzoa taka na kuzipeleka dampo imekuwa ni changamoto. Kuna foleni kubwa sana, lakini na umbali huo, hiyo kwetu ni changamoto kubwa. Lakini pili, dampo letu limekuwa sio la kisasa. Kwa hiyo unakuta magari yapoenda kule yanakwama, ili yaweze kumwaga na kutoka lazima yasukumwe na aidha bulldozer, excavator au wheel loader, chombo chochote ambacho kinatumika kule dampo walau kiweze kusaidia gari iweze kuingia ndani kumwaga taka na kutoka. Hiyo inasababisha magari yetu kuharibika haraka. Unaweza kununua gari mpya kabisa ya taka, baada ya mwezi mmoja unaweza kuona kama imenunuliwa miaka minne mitano iliyopita. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni barabara zetu. Barabara nyingi hazina pavement, hivyo unapofagia mchanga ni rahisi mchanga kurudi barabarani kwa sababu barabara ile inakuwa haina pavement. Unakuta barabara ya lami ipo katikati, pembezoni ya barabara kuna mchanga. Kwa hiyo hata mtembea kwa miguu akitoka nje ya barabara akiingia barabara ya lami, ule mchanga anauingiza ndani pia. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto. Hivyo nadhani ingekuwa vyema sasa tunapojenga barabara, na sasa hivi wanajitahidi na serikali inajitahidi, inapojenga barabara basi inaweka na pavement ili barabara inaposafishwa inabakia kuwa na ubora wake ule ule, hususan kwenye utunzaji wa taka. Kama ambavyo nimeshasema hapo awali, hili jambo la kuzichanganya taka zote sehemu moja, sisi kama kampuni lakini na serikali kwa ujumla wake, inatupa changamoto kubwa sana. Na ndio maana unakuta tunashindana kupeleka takataka dampo kila muda. Tunakesha usiku na asubuhi tunapeleka taka dampo. Muda wote tunafanya kazi ya kupeleka taka dampo. Kwa sababu gani? Kwa sababu taka zote zimechanganywa pamoja. Chupa ya plastiki, chuma chakavu, sulfate, boxi, plastic bag na kadhalika. Hivi vitu vyote, mabaki ya chakula, hivi vyote vimechanganywa sehemu moja. Sasa unakuta zote tunazipakia kwenye gari na tunazipeleka dampo. Kumbe tungezitenganisha, taka ambazo zingeenda dampo ingekuwa ni kidogo sana na nyingine nyingi zingerudi kuendelea na shughuli zingine za kawaida, lakini tumekuwa zote tunazipeleka dampo. Hii imesababisha mpaka sasa jiji la Dar es Salaam kwa ujumla wake tumeshajaza madampo 4 na tunaelekea kujaza dampo la 5. Nafikiri wakati tunaanza huduma hii ya usafi tulikuwa na dampo la kwanza, dampo la Tabata. Baada ya muda dampo la Tabata likajaa, tukahamia dampo la Vingunguti. Tumeenda Vingunguti, dampo likajaa, tukaenda Kigogo. Tukaenda Kigogo, dampo likajaa. Tupotoka Kigogo tukaenda Mtoni Mtongani. Tumeenda Mtoni Mtongani na dampo limejaa, na sasa tuko Pugu Kinyamwezi. Ni dampo la 5. Kwa nini? Kwa sababu taka zote tunazozizalisha tunazipeleka dampo. Kwa hiyo dampo ni rahisi kujaa. Na madampo yetu yote ambayo nimeyataja hayakuwa madampo ya kisasa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tunakutana nayo. Kwa hiyo tunashindana kupeleka trip dampo na kurudi. Hii ni changamoto kubwa sana. Lakini changamoto nyingine tunakutana nayo, taasisi za serikali zimegawanyika. Unaweza ukakuta mkandarasi amepewa kata moja, labda kata ya Kariakoo, lakini Kariakoo ina mifereji ya namna mbili. Kuna mifereji ya maji taka na mifereji ya maji ya mvua. Sasa unakuta hii mifereji ya maji taka wenye mamlaka hayo ni DAWASCO.
Ni taasisi nyingine ya serikali, ni tofauti na halmashauri. Hivyo unaweza kukuta mwananchi ambaye mbele ya duka lake ama mbele ya nyumba yake kuna chemba ya maji taka, na bahati mbaya ikawa imejaa na inatoa, akanyima kutoa ada ya taka kwa kampuni inayofanya usafi kwenye hayo maeneo, ikisema kwamba kwa sababu ya ile chemba ya maji taka inayotoa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, wananchi hawaelewi taasisi gani inashughulika na jambo gani na taasisi gani inashughulika na jambo lingine. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto. Lakini changamoto nyingine, wananchi wamekuwa sio waelewa kwenye ulipaji wa hizi ada za taka. Mwananchi yuko tayari kulipia king'amuzi, kulipia zile huduma zingine za pale za kifamilia, lakini asilipie ada ya taka. Yaani ada ya taka naona ni jambo la mwisho kabisa. Lakini usipolipa king'amuzi hauna athari yoyote ambayo unaipata kiafya. Isipokuwa usipolipia taka na zisipoondoka haraka, unaweza kupata magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo wananchi sasa hawaelewi, wanaona ni bora alipie king'amuzi, bora anunue umeme na kadhalika na kadhalika, lakini hiyo ada ya taka akaona ni jambo la mwisho sana, ni jambo la kulidharau. Kwa hiyo nitoe tu on kwamba wananchi waweze kuelewa kwamba ulipaji wa ada ya taka kwanza ni lazima, kwa sababu iko kwa mujibu wa sheria. Lakini pili, ili uweze kupata huduma ni lazima ulipie hiyo huduma ndio iweze kufika kwako kwa urahisi. Kwa hiyo usipolipia huduma inakuwa ni changamoto huduma kufika kwako na ukaenjoy hiyo huduma ambayo inafanyika. Hiyo ni changamoto. Lakini changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo, majengo mengi yanayojengwa, hususan yale majengo ya zamani na hata ya sasa, hayana maeneo maalum ya kuhifadhia taka. Hakuna sehemu maalum, aidha kuna chuti ama kuna kizimba, kitu chochote ambacho kimewekwa maalum kwamba hata mtu akipita barabarani hawezi kuona kama pale kuna taka ama hakuna. Imekuwa majengo yanajengwa, lakini baada ya majengo kujengwa unakuta mtu hana hata sehemu ya kuwekea taka. Unakuta ana mapipa tu anaweka nje ya jengo lake, labda unakuta jengo la ghorofa 5 na kuendelea, kuna mapipa ya taka yamewekwa nje, inakuwa ni uchafu pia, kwa sababu chombo chochote ukikiweka sehemu isiyo ya kwake ni uchafu. Kwa hiyo mimi natoa rai tu kwa serikali, hasa wale ambao wanatoa vibali vya ujenzi, wahandisi waweze kuweka masharti kwenye ramani ya jengo ambalo linajengwa. Ni lazima, kama ambavyo labda wanasema lazima kuwe na parking ya magari kwenye eneo unalojenga mjini, basi waseme ni lazima ramani yako iweze kuonyesha ni wapi takataka zitakuwa zinahifadhiwa ndani ya ramani ya jengo, ili wakati mwingine basi hata bahati mbaya mkandarasi amepata breakdown ya magari yake, asije kwa siku hiyo, bado taka hazitaonekana mbele ya macho ya watu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo. Magari yetu sisi tunayanunua wakati mwingine mapya, mapya kabisa. Unakuta baada ya muda fulani yale magari yanaonekana kuwa ni ya zamani. Sababu kubwa ni aina ya kazi tunayofanya, lakini pili ni kule dampo ambako nimekuelezea. Hivyo tunapopita barabarani tunapigwa faini sana na trafiki. Of course ni sawa kwa sababu wao wako kwa ajili ya kusimamia utaratibu na sheria ambazo zimewekwa. Lakini kwa sisi sasa kwetu imekuwa ni maumivu makali, kwa sababu unakuta gari imeenda dampo ikiwa ina kila kitu. Baada ya kuhangaika kule dampo, ikirudi unakuta imevunjika taa, imevunjika side mirror. Kwa hiyo ikikutwa barabarani inapigwa faini. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo. Lakini changamoto nyingine ni siasa. Siasa kwetu imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa unakuta mtu mwananchi hajalipia ada ya taka. Hajalipia ada ya taka, kuna sheria inatakiwa kuchukuliwa kama mwananchi hajalipia ada ya taka. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zinatakiwa kuchukuliwa, ikiwezekana mpaka kupelekwa mahakamani. Lakini unakutana na labda na mheshimiwa mwenyekiti, diwani, amekuwa ni mpiga kura wake. Kwa hiyo naye anamtetea, tusiweze kumchukulia hatua. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia nyingine ambayo ipo kwenye kazi tunayofanya. Na changamoto nyingine nyingi tu, ndugu mtangazaji. Mimi nafikiri kwa changamoto niishie hapo. Hizo changamoto nilizotaja zinatosha. Kama zinaweza kufanyiwa kazi, basi tunaweza kufika kwenye hatua ambayo tulipaswa kufika.
Naam, asante sana meneja mwandamizi. Tulikuwa tunatamani tuendelee na maswali yetu, lakini kutokana na muda naona nao natupa mkono tuweze kuishia hapo, lakini tutakapopata wasaa basi tutarejea tena ili mradi kuweza kuendelea na kipindi chetu. Na meneja mwandamizi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company Limited ambaye ametueleza mambo mengi tena ni mazuri zaidi ya kuelimisha, lakini vile vile ya kunufaisha pia, kwa sababu ameweza kwanza kutuelezea kauli mbiu ya mwaka huu Kuhusiana na kuadhimisha siku ya mazingira duniani, lakini vile vile aliweza kutuelezea mikakati ama mipango juu ya kuadhimisha siku ya mazingira duniani, lakini vile alipenda kushauri juu ya ushawishi ama kutoa elimu kwa wananchi kwa namna moja au nyingine, nao waweze kushiriki vyema katika zoezi hili la kuadhimisha siku ya mazingira duniani. Usisahau ku like, ku comment, kutufollow, lakini vile vile kushare page yetu ama ukurasa yetu wa Kajenjere TV. Asanteni sana.